Julai 24 mwaka 2021, Tanzania iliungana na nchi zingine duniani ambazo zilikwisha pokea chanjo za ugonjwa wa Uviko 19 kutokea nchini Marekani. Daily News Digital imezungumza na baadhi ya wananchi kuhusu maoni yao mara baada ya chanjo hizo kuwasili nchini.
Kama watu bilioni kadhaa duniani wameshachanjwa, swala kwamba kila dawa ina riski yake. Sasa ikitokea riski kwamba fulani ameumia, ni kama dawa zingine zinavyoumiza. Lakini mimi nashauri wananchi kwamba chanjo itakapopatikana maeneo mbalimbali tukachanje, kwa sababu na wenzetu nje na maeneo mengine na wengine walishakimbia hapa watumie gharama kubwa ili kwenda kupata chanjo. Chanjo ile inatuongezea immunity. Mwisho wa dakika ugonjwa unaweza kuwa tu ukikupata ni swala kwamba ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine utapona, kuliko mazingira ya sasa hivi ambayo mtu akipata hata kabla hajafika hospitali ameshashindwa kupumua na ameshakufa. Kwa hiyo ni ukweli kwamba chanjo kama imeshafikishwa na serikali, tujitahidi tuende kwenye vituo vitakapowekwa na serikali tukachanje.
Rais kasema achome kila mtu anayefanyaje anayetaka. Kwa ambao wanahitaji waletewe wakachome, ila kwa ambao hawahitaji wasilazimishwe. Yaani mtu awe huru, au wanaotaka kwenda Dubai, kwa sababu sheria za kwenda Dubai zinawabana kwamba lazima wachome chanjo waletewe. Lakini kwa wale ambao hawahitaji kwenda kuchoma waache wawe huru, wasimlazimishe mtu.
Mimi kama mwananchi ni kwamba kwa sababu serikali imeshatoa maelekezo kwamba mwananchi wote kwa hiari yake anaweza akachanja, basi mimi nafikiri wananchi tujitokeze kwa wingi tukapate chanjo hiyo, kwa sababu sio ni kwa ajili ya nchi yetu tu, ni karibu nchi zote dunia nzima hilo swala linafanya, hata haswa nchi ambazo zimeendelea, na ni ugonjwa ambao ni upo na watu wanapoteza maisha. Kwa hiyo kwa busara ni kwamba wananchi ikishafika siku ambayo itakuwa tukachanje, basi tujitokeze tukachanje.